Wakichangia hoja ya bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2017-2018 katika Baraza la Wawakilishi, wajumbe wa baraza hilo wamesema jitihada zinahitajika kuhakikisha barabara zinafuata viwango vinavyostahiki ili mvua zinapotokea zisiathiri miundombinu. Wakizungumzia barabara za ndani ambazo zimezidi kuathirika, wajumbe hao wamesema zinahitaji kufanyiwa matengenezo kwani zinaleta usumbufu wakati wa kuzitumia barabara hizo.
Kwamba masika hadi masika njia ya Mwanakwerekwe haipitiki, tumeshazoea kabisa. Sasa kwa kuwa serikali ilifanya jitihada ya kutengeneza feeder road kutoka Kwerekwe kuendea kwa Mchina na imekuwa inasaidia sana wakati wa masika njia ile, nimuombe Mheshimiwa Waziri katika mipango atakayopanga halmashauri, kuna njia imetoka Mwanakwerekwe unatokezea Magogoni. Njia ile katika kipindi hichi wananchi walikuwa wanataka kuitumia, lakini ilikuwa ikileta ugumu kabisa katika matumizi yake kutokana na hali halisi ya njia ile ilivyo. Nimuombe basi atoe priority kwa njia ile ili tuwe tuna njia mbili mbadala, tuwe na njia ambayo imeelekea kwa Mchina, lakini tuwe na njia kutoka Mwanakwerekwe makaburini kuelekea maeneo ya Magogoni ili kuondosha mtafaruku katika njia zetu zile.
Tamwomba sana Mheshimiwa Waziri kuziangalia sana barabara za ndani, hususan katika jimbo letu la Mkwajuni. Kuna barabara ya ndazi ya ndani kutoka Chunga Gamba pale kupitia Chutama, Kidombo mpaka Kibeni. Barabara hii ya ndani nayo kwa kipindi hichi nilikuwa naomba waiangalie vizuri.
Aidha, wajumbe hao wametilia msisitizo ufuatiliaji wa uingizwaji wa dawa za kulevya kutokana na vijana wengi kuathirika na janga hilo na kupoteza mwelekeo wa maisha yao, pamoja na kuongeza nguvu ya kudhibiti vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto.
Matukio ya udhalilishaji katika mikoa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimefika pahala nataka kujua hivi hawa watu wanaodhalilisha watoto, wanaodhalilisha kina mama na wengine, wana akili timamu? Ningeomba serikali yangu sana nishauri, kwanza mtu huyu tukisha kumkamata tu tumpeleke akapimwe akili, ana akili timamu?
Hasa katika mkoa Kaskazini Unguja na Kaskazini Pemba. Mimi nilikuwa nataka nije nipate maelezo katika mikoa hii miwili ambayo inaongoza katika udhalilishaji wa watoto, wakuu wa mikoa wamechukua hatua gani kuona hali hii inapungua katika mikoa yao au inamalizika kabisa?
Awali, Spika Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi alimwapisha Mheshimiwa Ahmada Yahya Abdul Wakil kuwa mwakilishi wa kuteuliwa.
Mimi Ahmada Yahya Abdul Wakil naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar katika kazi zangu za uwakilishi na nitaitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea kwa dhati Katiba ya Zanzibar. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie.
Kutoka Baraza la Wawakilishi ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.